Vyote, moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendalo neno lake, milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mierezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka, adhama yake ijuu ya nchi na mbingu. Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu wote walio karibu naye. Haleluya, msifuni Bwana, maana ameitukuza pembe yake. Nyamongo Central, karibuni katika ibada. Haleluya, msifuni Bwana, maana ametenda maajabu. Haleluya, msifuni Bwana, maana amesababisha haya yatokee. Jina lake na litukuzwe milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele.
Because of who you are, I give you glory. Because
Kija pamoja Baba kutoa heshima zetu na shukrani nyingi kwa kazi kuu umewezesha watu wako kufanya kwa heshima na utukufu wako. Watoto wako wamekuja kutoka maeneo mengi, hawakuja kwa sababu ya kumwona mtu yeyote au kuonana na marafiki peke yake, lakini Baba wamekuja kukutana nawe kwa sababu wewe ndiye tunahitaji sana katika maisha yetu. Tunanyenyekea Baba tukikuita utembee katikati yetu, utunyweshe maji ya uzima na utulishe mkate wa uzima kulingana Baba na vile ulivyoahidi ya kwamba wewe ndiye maji ya uzima na wewe ndiye mkate wa uzima. Ni wewe tumekuja kutafuta. Hata kama wengine hatuelewi na hatujui, tunajua tu ndani ya mioyo yetu ya kwamba Baba tuna njaa na kiu kikubwa, na kiu hiki ni wewe tu mwenyewe unaweza kukitoshelesha. Baba, katika huduma kuu ya kuliweka kanisa lako hili wakfu kwa sababu ya utumishi wa Injili na utume wake wote, Baba, andaa mioyo yetu na sisi tuweze kujitolea wakfu, ili kanisa letu likiwekwa wakfu na sisi wenyewe tuwe tumewekwa wakfu upya.
Bwana alibariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Ni vigumu kujua utaanza vipi, kwa sababu furaha yangu tayari imefurika, na mkiona kama ninashindwa kuendelea vile ambavyo mngetarajia, mjue sio ukosefu wa maneno.
Nitatengeneza sauti.
Kuna wakati mtu anachanganyikiwa kama vitu vimekuwa vizuri kupita kiasi. Pendwa, hii sio siku kidogo wenzangu, na kuna fungu ambalo liko pale ambapo tulisomewa ambalo lilisema hii ni siku ambayo Mungu mwenyewe. Mlilisikia lile fungu?
Hii ni siku ambayo Mungu mwenyewe ameitenga kwa sababu ndivyo ilivyompendeza. Na ni siku yenyewe vile ilivyo na sura yake inakualika uweze kuishangilia, kwa sababu ni mambo Mungu mwenyewe amepanga. Nilianza kusikia fungu hili likisomwa nikiwa ningali kijana, na kuna kwaya za shule kule nilisomea walikuwa wanazungumza Kiingereza, wanasema this is the day. Na ninajua umesikia somo hilo kwa Kiingereza. This is the day the Lord has made. Let us be glad in it. Ni siku Mungu mwenyewe ameitengeneza, na tufurahi na tushangilie kwa hiyo siku. Mungu akikutengenezea kitu kipokee, kwa sababu huwezi ukajua ni mibaraka gani ameficha kwa hiyo siku au kwa hicho kitu. Na niwaombe kitu kimoja, na mlishuhudia wakati ule nilikuja kuomba hapa, mkaona huyu mtu huyu Kiswahili chake hiki sio kile halisi, lakini chenyewe si kibaya. Shida yake ni kwamba ni tofauti. Na Viswahili ni vya aina nyingi. Ukienda ukitembea maeneo mbalimbali katika division hii yetu ya Afrika ya Mashariki na Kati, uende kule nchi ya Kongo utakuta Kiswahili aina yake. Nilipoenda huko mara ya kwanza nilikuta wanasema saa hii ni magharibi. Magharibi ni kusema ni jioni. Alafu wakitaka kusema 20 wanasema 20. Nikawaangalia nikasema ngoja, wacha nisikize vizuri. Na kikaendelea hivyo, nikakuta kueleweka kinaeleweka, lakini ni tofauti. Kwa hivyo na mimi mnitarajie, naweza nikagonga maneno hapa mkasema haya ni ya wapi? Ni Kiswahili tu. Kwa hivyo siku ya leo, wana wa Mungu, hapa katika kanisa la Nyamongo, Mungu ametutengenezea siku. Ni yeye mwenyewe akafanya vile ilivyompendeza. Haingekuwa jana wala juma lile lingine, ni lazima liwe juma hili na siku ya leo. Jua hili lililochomoka leo, hakuna lingine litachomoka vile hivi lilivyochomoka. Kama lingekuja jana, nisingekuwa vile nilivyo leo, na mawazo niliyo nayo sio ningekuwa nayo. Hata wewe ungekuwa tofauti. Kwa hivyo Mungu ametukutanisha akiwa amekuunda hali fulani kutoka ndani mpaka nje, na mimi akanisimamisha tofauti vile nilivyo leo, haingekuwa vile jana. Kwa hivyo tukutane hapo ambapo Mungu mwenyewe ametuundia. Tuwe na mawasiliano sio ya sauti tu, lakini mawasiliano ya ndani moyoni. Na tuwe tumefungua masikio yetu pia tukaweze kusikia sauti yake. Jambo hili ni kubwa kuliko vile tunavyofikiri. Yale maneno ambayo ninatafuta hapa sana ni maneno haya ambayo tumepata katika fungu la 22 na 23. Jiwe walilolikataa waashi Limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wapendwa, ukisoma neno hilo bila kujua msingi wake, unaweza usilifurahie. Nikubalini dakika chache niwaambie neno hili lilitoka wapi, maana umelisoma, umelihubiri. The stone which the builders rejected has become the cornerstone. Jiwe lile waashi walidharau, na dunia imejaa madharau, na watu unakutana tu nao unawadharau tu, hata ujui wanaitwa nani, unadharau tu. Na kuna watu wanaokudharau na hujawafanyia chochote kibaya, sura yako tu hawaipendi, wanakuona wanakudharau, wananiona wananidharau. Dunia imejaa madharau, na hapa hakuna mtu hajadharauliwa na mtu. Sote tumewahi kudharauliwa na mtu, kwa sababu dunia yetu iko na roho ya madharau. Sasa hapa tunakutana na jiwe ambalo waashi wote walidharau na wakalikataa. Hivi maneno haya, na Daudi aliimba wimbo wa jiwe hili mpaka wimbo huo ukachaguliwa na Roho Mtakatifu ukaingizwa kwenye maandiko matakatifu. Sasa sisi leo tunasoma juu ya jiwe na hatuelewi ni jiwe gani, ni waashi gani waliolikataa, waliolidharau, wewe wapi? Hiyo tunaitanga historical background au msingi wa kihistoria ya maneno yaliyoandikwa. Ni vigumu sana kufaidika na jambo kama ulifahamu na ulielewa. Jambo hili lilitokana na wakati Mfalme Suleimani alikuwa anajenga kanisa la Yerusalemu, kama vile na ninyi mlijenga kanisa lenu la Nyamongo. Project hiyo ilikuwa project kubwa sana, kubwa sana. Ndilo jengo lilikuwa kubwa, sijui mara ngapi ya hii. Na wajenzi walitoka sehemu nyingi za ulimwengu wa siku hiyo. Na Suleimani alipopanga kujenga hekalu lile, alipewa onyo na Mungu hapo hapo mwanzoni, akaambiwa, Suleimani, sitaki unaponijengea nyumba, sitaki kelele, sitaki kelele, sitaki mishindo humo ndani katikati ya ujenzi, sitaki mshindo wa nyundo, sitaki mshindo wa chuma yoyote, sitaki msumeno, sitaki chochote, nataka kimya. Watu wakijenga wawe wanaomba kimoyomoyo, wakijua ni mimi Mungu mtakatifu wanaojengea. Sharti zito sana kujenga jengo kama hili bila kusikia sauti ya chuma kama hizi, uniambie ni uangalifu wa kiasi gani? Akaambiwa sitaki mawe yao yanagongana gongana, hapana. Tafuta mbinu na uko na akili wewe, ujenge bila mishindo humo ndani. Solomoni naye alikuwa ameishaomba Mungu ampe nini? Ampe hekima. Akasema na akajua wajenzi aliokuwa nao pale kwake Israeli hawataweza kujenga kwa muundo huo na kwa njia hii. Akakumbuka ya kwamba kulikuwa na sifa ya wajenzi kutoka nchi ya Tiro. Nchi ya Tiro. Akaita mfalme wa Tiro na akamwambia, Bwana, wewe ndio utanisaidia na wajenzi, nitafutie fundi stadi uliye naye wa kusonga mawe, ambaye nikimpa michoro atayasonga njia ile Itakuwa kuwekea jiwe juu ya jingine kutoka mwanzo mpaka wapi? Mpaka mwisho, kwa sababu Mungu wangu mtakatifu amekataa kelele. Sasa hata tunapochanga pesa za kujenga kanisa, Mungu hataki na apendezwi na mabishano mabishano, ate juu ya budget, ate juu ya rangi hii, ate juu ya hiki. Mungu anataka nyumba yake ijengwe kwa utulivu wa mioyo. Ni ibada kutoka jiwe la kwanza mpaka siku ya leo ya kuweka kanisa hili wakfu. Hii si nyumba ya mtu yeyote hapa. Make no mistake kufikiri hii ni nyumba yako au ni nyumba ya wachungaji au ni nyumba ya kwaya. Sote tunahitajika kunyenyekea hapa ndani wakati tunakuja kutoa huduma kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Bwana asifiwe sana kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana kanisa la Mungu. Ili limeombwa na Mungu mwenyewe kwa mioyo yetu. Tukaribie nyumba yake kwa heshima mpaka kutoka msingi mpaka mwisho. No noise. Kama unataka kutoa, toa. Kama hutaki kutoa, rudi nyuma. Mimi ninafurahi sana kuona jengo hii size yake na urefu wake. Ninajua vitu vimetolewa na watu wa Mungu kwa ajili ya kujitolea sana. I hope mlifanya yote hayo kwa utulivu wa moyo. Mungu apendezwi na makelele, kwa sababu hakuna mtu anayelazimisha, ni mtu kujipendea moyoni mwake. Maana anayejengewa sio maskini, ni fursa ametupatia aungane nasi katika kazi ambayo alikuwa na uwezo wa kutekeleza peke yake. Jina lake litukuzwe milele. Kwa hivyo Solomoni akaenda akaomba fundi kule nchi ya Tiro, na akapewa mafundi wengi, lakini mmoja ndiye alikuwa stadi. Jina lake alikuwa anaitwa nani? Amjui, na siwalaumu, siwezi kuwalaumu, ninajua amjui. Hiram Abi alikuwa anaitwa Hiram Abi. Ukisoma vitabu vya Wafalme wa Kwanza, wa Pili na vitabu vya Mambo ya Nyakati utakuta jina hilo kule liko, lakini watu wengi hawakulijali. Sasa saa imefika tuanze kwenda kufumbua mambo mengine. Hiram Abi alikuwa mtu mwenye ujuzi wa kusonga mawe, wa kuchanganya rangi, yaani yeye aliumbwa njia yake. Ndiye alipewa kazi ya kukata mbao, ya kukata chuma, ya kukata mawe, na alifanyia hiyo kazi milimani kule mbali sana na site ya ujenzi. Akutaka, aliambiwa na akasikia. Sasa Hiram Abi, na Hiram Abi hata kama alikuwa mtu wa Tiro, yeye alitoka kwenye mtu wa kabila ya Naftali kule Israeli, na mama yake alikuwa wa kabila ya Dani, yule Dan. Kwa hivyo walikuwa kiasili wa Israeli, lakini na hakuna anayejua vile walienda kuishi Tiro. Mfalme akamwambia, huyu mtu ana asili ya kwenu, chukua yeye, hutakufa moyo, hutavunjika moyo na huyo mtu atakufanyia kazi. Sasa mfalme akampa masharti na akasema, mfalme, ishi milele, utafanyia hizo kazi huko juu milimani, na watu watakuwa wanateremsha material za kujenga huko kwenye site ya ujenzi. Ndivyo ilivyofanyika. Mawe yote yakaletwa chini, maana Hiram Abi aliyasonga kulingana na vipimo vile vilivyoandikwa.
Na ni nyumba kubwa. Hata kama angependa kuyaita majina hayo mawe angeyaita. Aliyafanya mwenyewe na mikono yake. Wale wengine pelekeni, pelekeni. Wajenzi nao wanapokea, wanawekelea, wanawekelea, wanafanya. Wajenzi walipoendelea na ujenzi na jengo limekaribia kukamilika, aliyekuwa chief contractor akaona kuna kasoro na akaanza kuangalia mawe pale yalikuwa yamemwagwa. Akasema sijui, lakini wacha tuendelee. Wakaendelea, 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 wakakuta jengo ni kama limeisha, limekamilika, lakini kuna jiwe limekosa, na ni lile linaitwa capstone au cornerstone, ambalo ndilo lilikuwa na uwezo siku hizo. I don't know vile walikuwa wanajenga, lakini jiwe la kona ndio lilikuwa linaipa jengo uimara. Hata uweke mengine vipi, kama hujaweka hilo pale pake, huna jengo. Kweli mawe yakaisha, yakaisha, na kumebaki pengo, na jumba lingali linatikiza, linalegea, limelegea. Wakaulizana, mbona endeni mtafute pale muone kama kuna jiwe. Basi wakaenda, watu wote wakatumwa pale, wakaenda pale, mawe yote yalikuwa yamemwagwa. Kaenda wakazunguka, wakazunguka, hawaoni jiwe, lakini kulikuwa kinjiwe. Yaani wacha nikwambie, walikuwa wanafanya kama vile Waafrika hapa kwetu zamani. Kama hapa kwenu Nyamongo ilikuwa hivyo, mtaniambia, lakini kule kwetu nilizaliwa, ungekuja unapita njia ukute kuna mboma nzuri hapo imejengwa, ina manyumba mengi hapo ndani, alafu imezingirwa na matawi ya miti ya miiba. Huko kwetu kuna miti mingi ya miiba, hapa sijui kama mnayo. Sasa mara nyingi wanawake ndio walikuwa wanabakia nyumbani, wanaume wanaenda kutafuta riziki huku na kule. Alafu uje uitane ukiwa pale nje, uulize ni nani yuko hapa kwa mzee fulani. Wanawake wote walio humo ndani kwa sauti moja watakwambia hapa hakuna mtu. Sijui kama unanielewa. Mbona ninyi wa Afrika lakini ni kama muelewi lugha ya Kiafrika. Wanakuambia hapa hakuna nini? Hakuna mtu. Na hao wanaozungumza ni nani? Ni wanawake tu hapa. Ni sisi ni wanawake. Kwani wanawake sio watu? Ilikuwa njia ya mafikara mbaya sana na nduni sana. Kwa hivyo siku hizo kwenye ujenzi ule kuna nikiita kinjiwe, kuna kinjiwe kilikuwa pale, walikuwa wanakikanyaga wakitafuta jiwe lile limekosa. Kijiwe hakina sura, kijiwe hakina corners ambazo zimekatwa vizuri, ni kinjiwe tunakiita kinjiwe. Ugly, sura mbaya, kiko hapo na watu wengi wamekikanyaga, kimepakwa matope, kimefurushwa vumbi nyingi, hata uweze utaki kukiona. Kiko tu, lakini hiki hata hakistahili kupelekwa karibu na jengo lile tunajenga kulingana na utukufu ule ulioko kule. Basi wakatumana kule mlimani. Hiram Abi, njoo hapa chini, hatuwezi kamilisha jengo. Ulisema ulikata mawe yote, lakini kuna jiwe limekosa. Njoo tuambie ni nini, au kama unalo huko uteremshe tumalizie. Hiram akarudisha jibu akasema, nilikata mawe yote kwenye rekodi yangu, hakuna jiwe hata moja sikukata. Lilienda wapi? Likatafutwa njiani kule, kama wale walikuwa wanapeleka waliangusha, hakuna kitu. Mpaka Hiram Abi akafika chini. Hakupoteza muda bwana namba tatu, hata hakuchukua dakika moja.
Macho yake yalipoona lile jiwe, hawa waashi wanakanyagia chini, akauliza, na ninyi? Kumbe yale mambo yaliyoandikwa ya kwamba wana macho na waona, ni ninyi mlikuwa mnalenga. Mnaniambiaje hakuna jiwe? Na mbona hili hapa? Mbona ni hili hapa? Mbona ni hili hapa jiwe hili? Hili hilo, na hakuna lingine, ni hili. Sura mbaya ndio inawasumbua. Poleni sana, ni hili, hamna lingine. Ni hii vumbi limepakwa, sawa, ni hili, hakuna lingine. Aliwapendezi, sawa, ndilo hilo. Alina urembo ule mnatafuta na kutamani, hamna neno, ndilo hilo. Chief contractor kwa aibu nyingi na kutoamini na kutofurahi, akainama chini, akainua lile jiwe, akaligeuza. Kweli umbo mbaya. Kwambie watu wapendangi vitu ambavyo havina sura. Hii dunia ni ya aina yake. Kama una sura, unaweza ukalala njaa bure tu na chakula ikiwa pale. Simseme kitu ninyi watu mnanyamazaje kana kwamba muelewi maneno yangu haya. Ni kweli, lakini ndio unaona kila mtu anajaribu kuongeza kaurembo kwenye sura yake, alafu wengine wanaharibu hata kale kandogo walikuwa nako, kwa sababu hakuna kitu tunaweza ongeza sisi. Wakalichukua wakaenda nalo, wakapeleka kwenye pengo lile ambalo limebakia. Watu wa Mungu walipoingiza hapo, yenyewe tu liliingia huku likijipeleka kwa urahisi tu, na likaziba kila kitu. Wengine waliotaka kutikiza wasikie kama jengo sasa limeimarika, wakakuta sasa bwana ni mwamba, jengo ni mwamba sasa. Simzamia mimi wazee wetu, mwamba sasa, jengo limeimarika. Na ile sura mbaya ya jiwe lilipokuwa chini imepotea. Sasa jengo lote kwa jumla ni rembo kupita kiasi. Kumbe ile jiwe alikuwa Yesu tangu hapo kwenye mwanzo wa ujenzi wa hekalu. Na nitawaambieni kitu, watu wa Mungu, ili kanisa limejengwa kwa sababu ya utukufu wake, huyo huyo Yesu. Ikiwa kuna wimbo utaimbwa ambao hauelekei kumtukuza yeye, huo sio wimbo. Ikiwa kuna mhubiri atasimama hapa kujihubiri yeye mwenyewe, hayo sio mahubiri. Na mumesikia jinsi Yesu alijibwaga kwa ajili yetu. Ikiwa sura ya hiyo jiwe haikukubaliwa kwa sababu haikuleta iliyopendeza watu, sura iliyopendeza watu, ni Yesu alikuwa anatuambia hivyo hivyo ndivyo nitakuwa nikionekana nikitangazwa mbele yenu. Kwa hivyo siku hizi tulizo nazo, wapendwa, ni lazima tujue mambo ya Mungu ayang'ai kama dhahabu. Sijui ni kwa nini alichagua kutuletea maisha na ujumbe wa kiroho na ujumbe wa wokovu ukiwa na hiyo sura, lakini ni jiwe, yeye ni jiwe lile waashi walikataa. Na Mungu anatuambia ya kwamba hivyo ndivyo ilivyompendeza Mungu atuletee picha ya mwana wake Yesu Kristo.